Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Na mtusaidie kufikisha tutakayoyazungumza kwa wadau na maana wadau wa siasa, wadau wa maendeleo na wananchi kwa ujumla. Mbele yenu ni vyama 8 vilivyo na umoja usio rasmi, kwa maana haupo kisheria, lakini vinavyofungamano kimtazamo wa mawazo. Kuna chama cha DP, mimi katibu mkuu Abduli Mluya anayezungumza. Tuna katibu mkuu wa chama cha AFP Rashid Rai, tuna mwenyekiti wa Demokrasia Makini, tuna katibu mkuu wa UMD, tuna katibu mkuu wa TLP, tuna mwenyekiti wa SAU, naibu katibu mkuu wa UMD, katibu mkuu wa NRA yuko njiani atafika muda si mrefu, lakini mwenzetu pia naibu katibu mkuu wa ADC naye amepata safari. Kwa hivyo huo ndio ushirikiano wetu. Leo tunataka tuzungumze mambo yasiyozidi 7 na mengine yatokanayo. Kwanza tumeona tuchukue fursa hii ya kipekee kabisa, fursa hii adhimu, kumshukuru Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Ndugai, kwa kuona umuhimu wa kuvialika vyama kwenda mbele yake kutoa maoni juu ya mswada wa maboresho ya sheria namba 5 ya vyama vya siasa. Kwa nini tunamshukuru? Siku zote tumezoea huwa tunakwenda kama group kwenye ukumbi. Sasa unaanza kusimama kutoa maoni, mwingine kama muda wako umekwisha. Jambo lingine la msingi hujalifikia, lakini sasa utaratibu wamekuja nao mzuri. Kila chama kitakwenda peke yake mbele ya kamati kwenda kutoa maoni. Sisi tumeona jambo bora sana. Lakini pia kuna mambo ambayo tumejaribu kuyaangazia yaliyotokea katika siku mbili tatu zilizopita, na lingine limetokea jana. Ni wazi kwamba kuna maamuzi yametoka tarehe 14 mwezi wa kwanza 2019 juu ya kesi iliyokuwa imefunguliwa na baadhi ya vyama wakitaka zuio la mwendelezo wa mchakato wa mswada wa maboresho ya sheria namba 5 ya vyama vya siasa. Sisi tunashukuru mahakama kwa maamuzi iliyoyatoa jana. Maamuzi yale ni ya busara kwa sababu yanatoa fursa kwa sisi wadau kuendelea kutoa maoni ya mswada huu. Ikumbuke kwamba maoni haya ya sheria namba 5 sio hitajio la serikali au hitajio la ofisi ya msajili. Ni vyama vya siasa tulianza kudai maboresho ya sheria mwaka 2010. 2013 mchakato ukaanza. 2014 mchakato ukasimama kupisha bunge la katiba. Kwa hiyo kwa kitendo cha mahakama kutupa haki wadau wa vyama vya siasa, wadau wengine, sisi tunashukuru sana na tunaipongeza mahakama. Sheria inaweza kukupa au kukunyima. Sasa kwa upande wetu tumeona tumepewa kwa sababu tulikwisha jipanga kuelekea Dodoma kwenda kutoa maoni mbele ya kamati. Tutagusa kidogo katika masuala ambayo tunadhani tutakwenda kuyazungumza huko Dodoma. Yapo yale ya pamoja tuliyoyaona, lakini bado kila chama kitakuwa na ya kwake mbele ya kamati. Lakini yale ya pamoja ambayo tumeona tuyaguse kidogo tu, nanyi tumeona tuwaeleze ili yaweze kufika kwa wananchi. Kwanza kiujumla mchakato huu wa maboresho ya sheria tunauunga mkono kwa 100% kwa sababu ni dai letu. Lakini pia hatuoni tatizo la msajili wa vyama vya siasa kuendelea Kusimamia swala la utoaji wa elimu ya uraia ikiwemo na kucontrol NGOs. Nafikiri Mheshimiwa Rai ni mwathirika zaidi, atalieleza baadaye. Lingine ili swala zito kidogo, lakini lazima tukubali kuna majukumu mengine ni ya serikali, sio ya vyama, na yapo ya vyama. Swala la ulinzi na usalama ni swala la serikali. Kwa hivyo kwa kuviondoa kwenye vyama vyetu vya siasa, mimi nadhani ni jambo jema. Na kwa mfano leo hai tu, barua hizi zilianza kutoka nafikiri 2014 kama sikosei, na sisi ADP 2015 tulifanya amendment kwenye katiba yetu, tuliondoa swala la ulinzi na usalama kwenye katiba. Kwa hivyo likikaziwa kwenye sheria ni nzuri, lina madhara yake watu ambao ni vigumu kuyaona, lakini kwa wale ambao wamekumbwa na madhara ya hilo jambo wanaweza wakaona. Kwa hivyo hilo tunaona ni vema sheria ikawa wazi kabisa kwamba vyama visiruhusiwe kumiliki vikosi vya ulinzi na usalama, kwa sababu hilo bado ni jukumu la serikali. Lakini pia kuna swala ambalo limekuwa likijitokeza mara kwa mara, na nitakumbuka kuna uchaguzi mdogo wa jimbo la Ukonga lilileta rabsha kidogo, na nadhani ndio maana limekuja kwenye sheria. Kuna mambo mawili ambayo yamekuwa yakichanganyika, na ukiwauliza wahusika wenyewe wanasema ni vigumu kuyatenganisha, dini na siasa. Wahusika wanasema hivi vitu huwezi kutenganisha, lakini sisi tunaona dini na siasa ndio ukivichanganya huwa vinazalisha mlipuko. Mtakumbuka Rwanda ni dini na siasa. Leo mgogoro huko Kongo, kanisa Katoliki linasema linamjua rais aliyeshinda. Sasa hiyo picha, kwa sababu tunajifunza kutoka kwa wenzetu, na sisi tunaona kuwa na sheria kali kwa kweli. Sheria isiruhusu kabisa mchanganyo wa dini na siasa. Ndugu waandishi wa habari, nitoe ufafanuzi tu. Kuna swala limeibuka, wengine wanasema mchakato au mswada huu ni haramu. Mswada wa maboresho ya sheria namba 5 ya vyama vya siasa, wengine wanasema ni haramu. Sisi tunaona katika mtazamo tofauti. Kama ni haramu, tulidai sisi sheria iboreshwe. Leo sheria inaboreshwa, tunasema haramu. Ikiwa mswada ule utakuwa haramu wa maboresho ya sheria, sio sheria mpya. Sheria iliyopo inafanyiwa maboresho. Tafasiri yake ni kwamba sheria ya sasa na yenyewe itakuwa haramu. Na hii sheria ya sasa ndiyo inayotambua uwepo wetu sisi vyama. Kwa hiyo kama sheria ya sasa na yenyewe itakuwa haramu, mantiki yake ni kwamba na vyama vya siasa navyo ni haramu, kwa sababu na vyenyewe vimezaliwa kwa mujibu wa sheria namba 5. Sasa mchakato huu sio haramu. Mchakato huu ni halali. Mchakato huu una baraka zote za wanasiasa wale tulioanza mwaka 2010 kudai mpaka 2013 na hata leo. Na tunadhani huu ni wakati wetu sasa kwenda kutoa maoni tunayoona yataleta sheria iliyo bora na sheria iliyo madhubuti. Katika sheria hii, katika mswada huu wa sheria, yapo mambo ambayo sisi tumekubaliana kila chama kitayapeleka mbele ya kamati. Sheria huwa inakuwa na utamu utamu na ukakasi. Kwa hiyo ule ukakasi tutaupeleka mbele ya kamati. Tutakapomaliza kupeleka mbele ya kamati, tukirudi kutoka Dodoma tutaitana tena hapa tuje tuwaambie waandishi, tulichokipeleka sisi mbele ya kamati ni 1, 2, 3. Ili siku tukilalamika kwamba hatukutendewa haki, basi ninyi mje msije mkaona jambo jipya sana. Mheshimiwa Rai, na nikukaribishe uweze kujazia nyama.
Make your day right.
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.